Katikati ya uhitaji wako. Jifunze kutoa katikati ya uhitaji wako. Mwanzo 12:1, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, lakini tutasoma tena Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka nitakapoishia. Tuanze 12. Anasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Naomba niombe. Bwana Yesu, neno lako ni afya kwa kila mwanadamu. Neno lako ni afya kwa kila mtu, lakini zaidi kwa wana wa pendo lako ambao Bwana tayari tuko kwenye himaya yako. Tufundishe Bwana kama ulivyotufundisha. Tumeona katika neno lako yako maisha yetu. Hivyo Mungu, endelea kutufundisha na Roho Mtakatifu, wewe unayelitunza vema neno la Bwana, ulitunze vema kwenye mioyo yetu. Sisi tumekubali Bwana utufundishe, hivyo tufundishe na kutuongoza vema katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari tulioisoma, naomba tuzingatie sote vipengele. Vipengele hivi ndivyo vitakavyotufanya mimi na wewe tuwe washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mimi na wewe tuwe ni mfano wa kuigwa. Wakati watu wanatafuta maisha bora, tutayapata wapi? Basi wayapate kwako, wayapate kwangu. Neno la Bwana limekuja kutujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutubariki na kutuinua, kututoa kwenye hali za uduni uliopindukia, magonjwa, adha na fedhea. Limekuja kutufanya kitu chenye thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu chenye mvuto mbele ya macho ya watu, kitu kinachotamanisha. Ndio maana kuna maeneo mengine Mungu akasema, njooni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Sasa tunamwona Mungu anakutana na Ibrahim kama alivyokutana na wewe. Anamwambia Abraham atoke katika nchi yake mwenyewe, lakini atoke katikati ya jamaa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atoke kati ya baba zake, atoke aende mpaka nchi atakayomwonyesha. Mungu ndivyo anavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema na Abraham maneno hayo, tunaona Abraham anaanza kutoka katika nchi yake mwenyewe, anaanza kutoka kati ya jamaa zake, anaanza kutoka kati ya baba zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unavyojua, kuishi katika nchi yako wakati mwingine unaweza ukawa huru zaidi, lakini kuishi katika jamaa zako pia unaweza ukawa huru zaidi, na kuishi kati ya baba zako. Wakati unajua kuna shida yote inaweza ikajitokeza, unajua mara napoishi kwanza ni katika nchi yangu, alafu namba mbili, mara napoishi ni katika jamaa zangu. Manake nikikwama hapa nitageukia huku nipate msaada, nikikwama huku nitageuka huku. Kwa nini? Kwa sababu wote wanaonizunguka ni jamaa zangu. Lakini pia kati ya baba zako, anaposema baba zako, manake pale kuna mama yako. Bwana Yesu sasa anasema utoke. Bwana Yesu sasa, lakini anasema uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, mpaka nchi nitakayokuonyesha. Huo mstari wa kwanza. Mstari wa pili anasema hivi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, Na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona Mungu anamwondoa Abraham katika nchi yake, lakini kati ya jamaa zake, kati ya baba zake, anamwahidi, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba atalikuza jina lake na kumfanya Abraham kuwa baraka. Kwa hiyo Abraham baada ya kuambiwa vitu hivi alianza hatua ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akumwambia kwamba unaenda wapi? Anasema utoke uende mpaka nchi itakayofanya nini? Nitakayokuonyesha. Kwa alianza kutoka pale Abraham na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Wito huu tulioitwa hauna tofauti kati ya Abraham na wewe, hauna tofauti. Na ndio maana agano ni lile lile na ahadi ni zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anamwambia Abrahamu afanye kitu hiki? Lengo la Mungu ni kutaka Abraham amtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la Mungu ni kutaka Abraham tegemeo lake lote liwe kwa Mungu, asitegemee nchi yake, asitegemee jamaa zake, asitegemee baba zake, amtegemee nani? Mungu aliye hai. Jina la Bwana barikiwe. Lakini pia Mungu alichokuwa anataka kukiona kwa Abraham, alitaka kuona utii. Utii ndicho alichotaka kukiona kwa Abraham, kwamba je, yuko tayari, yuko kwa ajili yangu. Kitendo cha Abraham kutoka, naomba unifuate vizuri, kutoka katika nchi yake, hiyo ni hatua ya kwanza ambayo mimi na wewe kanisa, Mungu anaitafuta kweli kweli. Bwana Yesu sasa, kilichomfanya atoke kwenye nchi yake ni utii, ni utii. Bwana Yesu sasa, wakati Mungu amemwahidi kwamba atamfanya kuwa baraka, lakini atalikuza jina lake, Abraham alisikia na alimwamini Mungu kuwa ni mwaminifu. Haya anayoyasema huyu Mungu yatakuwa. Kwa hatua ya kwanza, utii unamtoa Abraham katika nchi yake, unamtoa Abraham katika jamaa zake, unamtoa Abraham katika baba zake. Bwana Yesu sasa, haleluya. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa ukizingatie kanisa, mimi na wewe tukizingatie. Haleluya. Jifunze kujitoa katikati ya uhitaji. Watu wengi wana uhitaji lakini hawako tayari kutoa. Kama mimi na wewe ni mawakili wa Kristo, anasema kazi alizozifanya yeye ndizo tutakazozifanya sisi, lakini ili wewe upatikane, Bwana alijitoa. Bwana Yesu sasa, Bwana alijitoa, na ndio mfumo ule ambao Abraham anajitoa kwa Bwana. Kristo kabla hajakuokoa wewe alijitoa kwa Mungu kwanza. Bwana Yesu sasa alijitoa kwa nani? Kwa Mungu kwanza. Sasa natufundisha kwamba kabla baraka yote haijaja kwako, lazima ujitoe kwake kwanza. Lazima ujitoe kwa nani? Kwa Mungu kwanza. Hakuna kitu chochote kitakachokuja kwako bila kujitoa kwa Mungu. Mungu anajua sisi ni wahitaji, yako mengi tunayotaka kwake. Bwana Yesu sasa, yamkini sio kwa Mungu au popote, yako mengi tunayoyahitaji, lakini Mungu anataka kutufundisha kupitia neno hili kwamba hakuna mahala popote ambapo wewe na mimi tunaweza tukapata msaada. Hakuna. Hata ungefanyeje bado utakaa tu kwenye mateso. Sasa anatufundisha kwamba tujifunze kujitoa katikati ya uhitaji. Abraham alikuwa na uhitaji, Mungu aliuona uhitaji wa Abraham kwake. Anasema hivi sasa, ujitoe, utoke katika nchi yako, katika jamaa zako, utoke katikati ya baba zako, uende mpaka nchi itakayokuonyesha. Hivyo wakati Abraham anatoka katika nchi yao ya Uru wa Kaldayo, Biblia inasema Mungu alikuwa hajamuonyesha aende wapi. Maanake alikuwa anatoka tu, masikio yake yako wazi kusikia Mungu anasema nini. Bwana Yesu sasa, mtu yeyote ambaye yuko kwa ajili yako muda wote masikio yake yanakuwa wazi kumsikiliza yule mtu ambaye yupo kwa ajili yako. Bwana Yesu sasa, yule mtu ambaye upo kwa ajili yake muda wote masikio yako yanakuwa wazi kumsikiliza. Kwa Mungu anamtoa Abraham Ili Abraham awe anamsikiliza Mungu popote anapopita, masikio yake yako wazi. Mungu anasema nini? Kata kushoto, anakata. Kata kulia, anakata. Lakini wakati anatoka katika nchi yake anaenda asikokujua yeye, ila Mungu anajua. Alichokuwa anajua Abraham kwamba Mungu amesema atalikuza jina langu. Mungu amesema atalikuza jina langu na atanifanya kuwa baraka. Bwana Yesu sasa, hicho ndicho alikuwa anakijua Abraham, lakini anakoelekea bado anamsikiliza Mungu atasema. Bwana Yesu sasa, hebu angalia mstari wa 4, anasema hivi: Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Viko vingi kanisa tunavihitaji kabisa, lakini Mungu anataka kutufundisha kwamba huwezi ukapata chochote bila kujitoa kwake. Huwezi ukapata chochote bila kujitoa kwake. Kuna vitu vingine Mungu atatamani avilete kwako, lakini ukiwa wake. Avilete kwako, lakini vipitilize viende mara pengine. Wewe kama wakili. Bwana Yesu sasa. Kwa anatuita kwa ajili ya kazi ya utumishi. Hatuiti tu, hapana. Anatuita kiwa roho ili ajenge misingi kupitia wewe na mimi, watu wengine wote wamjue Mungu. Bwana Yesu sasa. Ndio wito aliotuitia. Ni kweli kuna mambo ambayo yanakusibu kabisa kwako ni shida. Hayo mambo yataanza kukoma wewe utakapoanza kutoka katika nchi yako mwenyewe. Bwana Yesu sasa. Katika jamaa zako, katika baba zako, na kumwelekea Mungu aliye hai. Bwana Yesu sasa. Kutoka kwenye vifungo vya aina mbalimbali hakuna shida yoyote. Hili neno linamtoa mtu kwenye vifungo vya aina mbalimbali, kwenye shida za aina mbalimbali, kwenye tabu za aina mbalimbali, linamtoa. Neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Lakini Mungu anachokitaka kwako ni nini? Mungu anakutaka wewe. Bwana Yesu sasa. Mungu anakutaka wewe uwe kwa ajili yake. Kwa Abraham alipoambiwa toke katika nchi yake na katika jamaa zake, baba zake, alitoka. Manake alipoanza hatua ya kwanza, Mungu alimhesabu kama Abraham ni wake. Tuko pamoja? Abraham ni wa nani? Ni wa Mungu. Kwa hiyo anapaswa mbingu kumhudumia. Jina lake atalikuza, lakini atambariki. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari wa Mwanzo 22 tuliosoma, nitamani tumalize tusome, alafu tuendelee na mafundisho kama kawaida, kwa sababu watu wengi hawamjui Mungu, wanaabudu katika hali ya kutokumjua. Kwa hiyo hawampi Mungu heshima. Kwa nini? Kwa sababu hawamjui. Ila wangemjua Mungu ni rahisi sana kumheshimu na kumwinua kila saa, kila wakati. Huu mstari wa 22 unahusu habari za mwanaye Isaka. 22 anasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Abraham akamwambia, Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakayokuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi ya kwanza ambayo Ibrahim alipata kwa Mungu, kwanza Mungu alikuza jina lake kama alivyosema, alafu alimbariki kwa mali, kwa wanyama, kwa mashamba, baraka zote zilikuwa zimeshatimia kwake. Lakini Abraham alikuwa na tatizo la kukosa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kilikuwa ni kilio chake kikubwa. Jinsi Mungu alivyomweleza mwanzo, alitii, Lakini baadaye Mungu akambariki huyu Abraham, kama alivyosema, akapewa wanyama, mashamba na vitu vingi akawa navyo. Lakini kilio chake kilibaki Abraham kwa kukosa nini? Kukosa mtoto. Akawa anamlilia Mungu, anamlilia Mungu. Siku moja malaika wa Bwana wametumwa na Mungu kwenda kuwapa taarifa kwamba kilio chenu sasa kimekoma, mtapata mwana mwakani majira kama haya. Malaika wameenda pale. Biblia inasema Sara akacheka, na kweli majira kama aliyosema Mungu wakapata mtoto anaitwa Isaka. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Yesu anataka tujifunze jambo ambalo litatusaidia mimi na wewe kukaa vizuri na Mungu wetu, alafu tukaona baraka. Sasa Abraham alichoahidiwa amepata, lakini bado mtoto analalamika kwa habari ya mtoto. Mungu anampa mwana kwa majira ambayo Mungu aliahidi, Isaka. Lakini anamwambia sasa, naomba huyo Isaka ukamtoe sadaka. Chukua kisu na nini, ukamchinje, umtoe sadaka. Hatujaona maneno ya Abraham kuomba rehema au kulalamika kwamba Mungu sasa umenipa mtoto yuko peke yake, mwana wa agano, alafu nasema tena nikamtoe sadaka. Tunaona Abraham yuko tayari, anachukua kisu, anachukua vijana, anasema twendeni mnisindikize. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda kumtoa mtoto nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunachojifunza ni kwamba Abraham katikati ya uhitaji alijitoa kwa Mungu, na katikati ya uhitaji alikuwa radhi kufanya chochote ambacho Bwana atamwamuru afanye katikati ya uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anataka mimi na wewe tujitoe. Anajua kabisa mama, baba, kijana, mambo mengi unahitaji. Anataka ujitoe kwake ili Mungu akufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Aweze akafanya Mungu jambo lolote kwako bila kujitoa katikati ya uhitaji. Aweze akafanya. Baraka za Mungu kwa Abraham ni kwa sababu Abraham alijitoa kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa angalia, yako mengi unayohitaji baba, mama, kila mmoja anaohitaji kwa Mungu, anao uhitaji wake binafsi. Kila mmoja anao uhitaji wake binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka katika huo uhitaji wako binafsi, wa cha kwanza kuhitaji, umhitaji Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Unataka watoto wako wasome, uwe na maisha bora, uwe na amani, uwe na furaha, uwe na maisha ambayo yanaridhisha. Sasa mtu anaweza kuachilia maisha yanayoridhisha ni Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika uhitaji wako wote, wa kwanza kabisa ambaye anatakiwa umhitaji na uhakikishe unampata ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo wito wetu sisi ni kama Abraham alivyoitwa. Vitu vingi Mungu aliona anahitaji. Huyu mtu jina lake ni duni, hatambulikani. Mungu anasema nitalikuza jina lako, lakini nitakufanya wewe kuwa baraka. Utoke katika nchi yako, utoke katika jamaa zako, utoke katika baba zako, uende mpaka nchi nitakayokuambia, nitakayokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameingia katika njia ya wokovu kwa muda mfupi sana, wamemwacha Mungu kana kwamba Mungu hawezi. Mungu anaweza sana. Wewe na mimi tunaosikia sauti hii, Mungu anataka ujitoe kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu atajifunua na uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake na uzima wake na amani yake na kila kitu. Bwana atajifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niombe uandike kidogo maneno machache hapo. Andika hivi: Mungu anajua kuwa tunahitaji. Mungu anajua kuwa tuna uhitaji. Mungu anajua kuwa tuna uhitaji. Mungu anajua kuwa tuna uhitaji, lakini anachotaka kuona, Lakini anachotaka kuona hitaji lako kwanza, hitaji lako kwanza ni kumpata yeye. Hitaji lako kwanza ni kumpata yeye. Mungu anajua kuwa tuna uhitaji, lakini anataka kuona hitaji lako la kwanza ni kumpata yeye. Na ili umpate yeye utajitoa kwake. Ili umpate yeye utajitoa kwake, ili umpate yeye utajitoa kwake, ili upate unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema lakini anataka kuona hitaji lako la kwanza ni kumpata yeye. Hitaji lako la kwanza ni kumpata yeye. Basi utajitoa kwake ili upate unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate unachokihitaji ni lazima ujitoe kwake. Usipojitoa kwake huwezi ukapata unachokihitaji. Kwa hatua za kwanza hizi najenga msingi. Kuna kitu kinaitwa utii. Andika utii. Utii. Abraham kama baba wa imani, naomba unifuate vizuri. Yaani unatoka vizuri kabisa kwenye adha na fedhea na shida ulizonazo, unatoka kabisa kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Abraham kama baba wa imani, mpaka leo hii baba wa imani ni Abraham. Tunachojifunza kwake ni utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati hatuna akili, naomba unifuate vizuri, ya kufanya chochote, akili zako zitatoka katika utii, ndiko zitakakotoka akili. Bwana Yesu atukuzwe. Mfumo wa maisha yetu una Mungu. Hakuna mwingine mwenye mfumo wa maisha ya mwanadamu. Hakuna mwingine mwenye mfumo wa maisha ya pepo. Hakuna mwingine mwenye mfumo wa maisha ya ibilisi. Kila kiumbe, Bwana Yesu sasa, mfumo wake uko kwa nani? Kwa Mungu. Sasa mtu akitoka kwenye mfumo wa Mungu lazima ateseke. Hata sisi tuliokuwa nje ya mfumo wa Mungu tuliteseka, lakini Mungu anatuletea mfumo tena ili tuwe na akili ya kuishi. Hakuna mtu yote anayeweza kuwa na akili juu ya jambo lolote akiwa mbali na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomfanya Abraham apate jina lake liwe kuu, lakini awe na mali nyingi, ni akili toka kwa Bwana. Hiyo akili alitoa wapi? Katika utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu alichokuwa anakisema Abraham ni kukitekeleza. Kwa hiyo Abraham alikuwa ni mtekelezaji. Hakuna alichokifanya ili apate mali. Hakuna alichokifanya ili jina lake liwe kuu. Hakuna alichokifanya ili ampate Isaka, ila alitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baraka zako ziko wazi, baraka zangu ziko wazi, endapo tutamtii tu Mungu. Ndio maana ukiangalia wazee waliotangulia wengi wenye hekima, wenye kumjua Mungu, walichokifanya ni kuwarithisha watoto wao Mungu. Kama watapata nafasi ya kumtii Mungu, wako salama maisha yao yote. Kwa hiyo akili zangu kanisa, akili zako baba mama, ziko katika utii. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapo hauna akili. Nikitoka hapo sina akili na sitafanikiwa chochote. Kitu alichojivunia Abraham ni neno la Mungu, ndio msingi wa maisha yake. Lakini kitu alichojivunia Isaka ni neno la Mungu, ndio msingi wa maisha yake. Kitu alichojivunia Yakobo ni neno la Mungu, ndio msingi wa maisha yake. Kitu alichojivunia Yesu Kristo mwana wa Daudi ni neno la Mungu, ndio msingi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili neno halipatikani popote popote. Ili neno direct linapatikana kwa Mungu mwenyewe. Na hakuna mtu aliye na Mungu akawa dhaifu popote. Nguvu ya Haleluya! Na aliyekuwa anasubiriwa ni wewe na mimi. Umepatikana. Uvae nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Tumepatikana. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Popote popote tutakapoingia na kutoka, Mungu atalikuza jina letu. Haleluya! Atalikuza jina lako. Na mfano hai, wewe anza kutembea na Mungu tutaratibu kwa hekima yake, utakachokiona alichokisema Mungu ni dhahiri kwamba analikuza jina lako popote unapokuwepo. Utaona heshima ya Mungu inaanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwako kupitia watu, yaani watu ndio wanasema umebadilika. Hapana, sasa hivi kwa kweli tunamuona Mungu. Kweli Mungu yupo. Kweli Mungu ni fundi. Mungu anatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu gani anayetengenezwa na Mungu? Ni mtu mtii. Akili yako kama nilivyosema iko katika utii. Nje ya utii hatuna akili, hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo Abraham tunaona anafanikiwa kwa sababu alikuwa mtii. Mungu akamwambia atoke katika nchi yake mwenyewe, atoke kwa jamaa zake, atoke kwa baba zake, atoke kwenye ile jamii, aende peke yake. Unaweza ukawaza sasa, nitaendaje? Bible nasema atakaye kunifuata mimi Kristo ajikane, abebe msalaba wake anifuate. Sikuja kuleta amani, Bwana Yesu sasa, ila upanga, kumfitini mtu na nani? Ndio pale Abraham sasa Mungu alikuwa anamfitini na ndugu zake. Yuko tayari kumwacha baba, yuko tayari kumwacha binamu, kuacha ndugu zangu, mazingira niliyozoea. Nalima shamba lile nipate viazi, nafuga pale nipate kuku. Sasa naondoka, naacha huko ninakwenda sikujui. Mungu ndiye anataka hivi. Bwana Yesu sasa, kwamba wewe na mimi uwe kwa ajili ya Kristo Yesu, na mtu yoyote anayeanza kushuhudiwa hata na watoto wake, hata na mume wake, hata na mke wake, hata na majirani zake, ni mtu anayemtii Mungu. Bwana Yesu sasa, kwamba tunamwona Mungu hakika kupitia baba huyu, kupitia mama huyu tunamuona Mungu, kupitia mtoto huyu tunamuona Mungu, na wewe Mungu akaonekane kwako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo utii ndiko ziliko akili zetu. Akili zetu ziko katika utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza 15:22. Samueli wa kwanza 25 15:22 anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Samueli wa kwanza 15:22. Lakini kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, 16 mpaka 18 pale anasema aya njoni, asema aya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Anasema mkikubali na kutii, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini hatua ya kwanza ni kusemezana. Maanake aseme usikie, lakini kama utakubali yale maneno ya Bwana, anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa nini sasa hivi watu makanisani wanaona kama hakuna kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawajamkubali Mungu, hawajamkubali Mungu. Na kama hawajamkubali Mungu, hata kama ni mwamini, atakuwa anakuja anavyotaka yeye ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu hajakubali. Lakini anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Abraham alikubali na kutii, Mungu akalikuza jina lake, Mungu akamfanya kuwa baraka. Lakini kila mtu atakayepita kwenye hiyo imani ya Abraham atabarikiwa vivyo hivyo kama Abraham. Wewe umeitiwa baraka. Amen. Tumeitiwa baraka. Tumeitiwa baraka. Haleluya. Kila anayemtii Mungu anazo akili. Na Mungu anasema tampa akili huyu mtu za kupata utajiri. Bwana Yesu sasa, heshima ni kutoshelezwa.
Na nani na Mungu, una hekima, una ufahamu, una maarifa, lakini hali yako si haba. Punga mkono juu namna hii. Sema Bwana Yesu asante. Asante kwa neno lako. Nimejifunza kwenye ibada hii kwamba utii unaleta akili. Unaleta akili. Asante Bwana kwa sababu jina langu limekuzwa. Mimi nimekubali. Ninaamini jina langu limekuzwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujaona thamani ya Mungu kupitia neno lake, yamkini kwa sababu ya kutokukubali na kutii. Hata unapoingia kusikiliza maneno ya Mungu au makini. Kwa nini? Kwa sababu kwako hayana msaada. Lakini kwa mtu anayejua msingi wa maisha yangu, uwepo wangu mimi ni Mungu, anapomkaribia Mungu anasikiliza kwa umakini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona kupitia neno hili kuna kitu ninachojifunza mimi kwamba okay, ili niwe na akili timamu basi natakiwa nimtii Mungu. Na siwezi nikawa na hatua ya kumtii kabla sijakubali. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kukubali. Na anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Haleluya. Wako watu wengi waliomkubali Mungu, wamemkubali Mungu, hawakusikiliza kitu kingine chochote na hawakuwa tayari kusikia ushawishi mwingine wowote. Tunao ushahidi katika Biblia. Wako akina Mesha, wakina Shadraka, akina Abednego, wakati wanashawishiwa kwamba waabudu ile sanamu ili wawe salama, wakasema bora tufe, lakini yuko Bwana tunayemheshimu, tunayemwabudu, tuliyemkubali, tunayemtii, huyo peke yake ndio tunayempa heshima yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu alikuwa ni wa kwanza, unaona kabisa ziko sababu za msingi. Haleluya. Walikuwa hawana msaada mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua huyu Mungu ni Mungu anatembea ndani ya mtu aliyemwamini. Ni Mungu anatembea ndani ya mtu aliyemkubali. Mungu anatembea ndani ya mtu anayemtii. Heshima ya Mungu iko kwa mtu anayemtii, lakini heshima ya mtu anayemtii Mungu iko kwa Mungu. Sijui kama unanielewa. Heshima ya Mungu iko kwa mtu anayemtii, na huyu mtu anayemtii Mungu heshima yake iko kwa Mungu. Manake mimi bila Mungu sina heshima. Haleluya. Bwana ameleta heshima kwako, umpokee kwenye ibada hii. Mpokee Bwana kwenye ibada hii. Ameleta heshima yako na utaiona dhahiri kwamba niliyekuwa sifai, niliyekuwa matopeni, niliyekuwa mavumbini, niliyekuwa mjinga, niliyekuwa sina wazo lolote, niliyekuwa siwezi kufanya chochote, hivi ndio mimi nafanya hivi. Bwana amewekeza, utamuinua Bwana kila saa, kila wakati. Ni Mungu anayeondoa ujinga kwa mtu. Hakuna mtu yote aliyeokoka, aliyemkubali Kristo, anayemtii Kristo akabaki katika hali ya zamani. Ni Mungu anayesukuma uzamani, anaruhusu upya, asukume kwako upya uingie kwa jina la Yesu. Tulipokuwa mbali na Mungu tulikuwa na pressure, tulikuwa na matatizo mengi, tulikuwa na shida nyingi, lakini Mungu alivyokuwa Mungu kwetu, tulivyomkubali na kumtii, Bwana amesukuma na asukume kwako kwenye ibada hii. Nasema asukume kwenye ibada hii. Haleluya. Heshima ya Mungu ni kubwa mno. Tunajifunza heshima ya Mungu kupitia watumishi wa Mungu wakina Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza ukubwa wa Mungu kupitia kina Daudi. Tunajifunza ukubwa wa Mungu kupitia kina Yesu Kristo mwenyewe. Lakini tunajifunza kupitia ukubwa wa Mungu. Tunajifunza ukubwa wa Mungu kupitia wakina Lydia. Bwana Yesu asifiwe. Wamefanya kazi kwenye agano hili juzi na kina Petro kaka zetu. Wamefanya nao kazi. Walikuwa ni wanawake hodari. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukubali chochote nje ya Mungu. Kama nataka mshikamane nao, uingie kwa Mungu wao. Walikuwa tayari kufa. Waliohudumia watumishi wa Mungu akina Paulo, waliohudumia akina Timotheo, waliohudumia akina Luka, walikuwa wako radhi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Sasa kama uko radhi kufa kwa ajili ya Kristo, Bwana ambaye ni ngome yetu, ni mwamba imara, uko kwa ajili yake, nani anaweza kukuua wewe?
Nani akuue wewe? Hautakufa, utaishi. Lakini hebu angalia, angalia, umejitoa katikati ya uhitaji wako, umejitoa kwa Mungu au nafikiri ni kawaida tu? Lazima ujitoe ili upate. Huwezi ukamtapeli Mungu, huwezi. Anajua kwamba huyu amejitoa, huyu mtu. Bwana Yesu sasa. Ndio maana ukuta mtu ameokoka, maisha yake ni kama mwanadamu mwingine. Hapana, mwana wa Mungu lazima atunzwe na baba yake, lazima atunzwe na baba yake. Haleluya! Hautaishi maisha kama yao wanadamu, kama yao watu. Wewe utatofautishwa. Tuko pamoja? Utatofautishwa na Mungu akutofautishe kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati tunaamua kumkubali Kristo, kuna wimbo anasema, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Ulishatolewa kwenye Uru wa Kaldayo, ulishatolewa kwenye nchi yako, ulishatolewa kwenye jamii yako, ulishatolewa kwa baba zako, umekubali kumfuata Yesu. Huu wimbo uwe wimbo wako, sitarudia mateso yako. Haleluya! Wakati unakubali moyoni mwake, neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu huwa linatengeneza madhabahu. Amen. Kwa kama kulikuwa na madhabahu yoyote inayokukalia, wakati unaliruhusu ili neno, ile madhabahu inabomolewa hapo hapo na madhabahu inajengwa hapo hapo. Nami namuomba Bwana afanye hiyo kazi sasa. Kama umekubali, ile madhabahu inapigwa hapo, inajengwa madhabahu nyingine. Ile madhabahu inaharibiwa hapo, inajengwa madhabahu nyingine. Kile kiti kinavunjwa hapo, kinawekwa kiti cha enzi. Ile meza inapasuliwa hapo, inawekwa meza ya enzi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Wewe sio wa kawaida kabisa kama utatii, manake Mungu atawekeza akili kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Yehova Yire. Andika Yehova Yire. Maana yake Yehova Yire, maana yake Bwana anatoa. Yehova Yire. Yehova Y I N E, Yire. Usije ukaandika ile, Yire. Yehova Yire. Maana yake Bwana anatoa. Bwana anatoa. Haleluya. Wakati Abraham amefanya agano na Mungu, kulikuwa ndugu zake waliofuatana na Abraham. Alikuwa na mtoto wa kaka yake anaitwa Lutu. Wametoka, wamekwenda. Lutu alikuwa makini kumsikiliza Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kati ya Abraham na Lutu walikwenda vizuri sana, walipatana, walielewana, kokote walikoenda hawakugongana. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wa safari yao alikuwa anaitwa Mungu au Bwana, ambaye ni Bwana wetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata walipofika mara wanagombana wale watu, manake kama Mungu alivyoahidi, Abraham alibarikiwa sana. Sasa kwa sababu Lutu naye alikuwa anatembea kwenye sheria za Abraham, wakati Abraham ana sheria za Bwana, naye Lutu akabarikiwa sana. Kwa hiyo wote wawili wakabarikiwa sana. Nami nakuombea ubarikiwe sana, kwa sababu tuko wote tunashika sheria za Bwana. Anasema wale wafanyakazi wao wakawa wanagombana, yaani wana mifugo mingi na Abraham ana mifugo mingi, sehemu ya kulisha inaonekana sasa labda nyasi kama ni ndogo, wale wale ni wale, sasa bwana wewe peleka huko, kukawa kunatokea magomvi. Abraham akamwita Lutu akasema, bwana Mungu ameshatubariki sana, kwa kinachotakiwa tuachane sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anamwambia sasa, wewe chagua, wewe unaelekea wapi? Kuna bonde la Sodoma, lilikuwa bonde linastawi sana vyakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nyasi zilikuwa, ile bonde lilikuwa zuri sana kwa kufuga, kulima nini. Lutu akamwambia atakwenda kwenye ile bonde. Abraham moyoni mwake anasema hivi, mimi popote nitakapokanyaga nimebarikiwa.
Haleluya. Akamwacha Lutu aende kule. Ule ugomvi wao ukawa umenyamaza pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona baraka za Abraham, lakini baraka za Lutu zote zilitokana katika utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipata akili ya kucontrol maisha yao, walipata akili ya kucontrol maisha yao, yaani maisha yao kuwa bora katika utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anadai utii kwa kanisa. Hatuwezi kufika popote kila mtu kama anataka afanye anavyotaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Otherwise tutakuwa na kanisa duni sana. Tutakuwa na kanisa duni sana kama mtu atataka kwa Mungu afanye anavyotaka. Hapana, kwa Mungu hatufanyi tunavyotaka. Kwa Mungu tunafanya Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ukujua hilo ujue, na kama ukujipanga basi jipange kwamba Mungu anataka ufanye anachotaka. Abraham alikuwa tayari kufanya kile ambacho Mungu anamwamuru afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe Mungu anakuamuru sasa. Kama kuna vitu vinavyozuia, usimwendee Mungu kwa ufasaha. Haleluya. Hebu angalia vizuri. Angalia namna ya kutengeneza. Jina la Bwana barikiwe. Lakini mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwako. Kwa sababu yeye ndiye atakayekufanikisha. Yeye ndiye atakayelikuza jina lako. Unapambana sana. Yamkini unafanya fulani ili wewe uwe na jina mjini. Hilo jina mpaka utazeeka halitakomaa hilo jina, mpaka umpate Kristo alikomaa hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wapendwa, sio wako watu wengi wameokoka. Lakini kaangalia huyu mtu aliyokoka, mwenendo wake na Mungu, unakuta ovyo ovyo, valu valu. Kaangalia huyu mtu ambaye hajaokoka lakini ana miungu. Angalia anavyoheshimu miungu yake. Hawawezi wakashindana nguvu. Lazima awe anaenda ovyo ovyo, ashindwe nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hana msaada. Mungu anataka awe msaada wako mama, awe msaada wako baba, awe msaada wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku, yaani sasa hivi mtu kwenda kanisani apate kitu, sasa aenda kufanya nini? Hata Jumapili anajikongoja tu, anajikongoja. Yaani ni kijana ana nguvu zote, lakini anatembelea mkongo, yaani amekuwa wiki, amekuwa dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu hana msaada. Kwa nini hana msaada? Kwa sababu hajamkubali aliye msaada na hajamtii aliye msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tutamkubali aliye msaada, tuna nguvu nyingi, tuna nguvu nyingi, tuna nguvu nyingi. Mahali ambapo itakiwa ukwame, hautakwama baba, hautakwama mama. Tumewaona watu ambao walikuwa wamezingirwa na magumu, inatakiwa waende wakachinjwa kina Mordekai, lakini kwa sababu sheria za Bwana zilikuwa kwao, wanamheshimu Mungu aliye hai. Haleluya! Ule ule msalaba ambao ulikuwa mwangike Mordekai, Hamani anaangikwa, anatundikwa, anakufa badala yake. Wako watesi wako watakufa badala yako, hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu, ili uyasimulie matendo makuu ya Mungu aliye hai. Tunaona kabisa wana wa Israeli waliandikiwa kuuawa. Hii siri alikuwa nayo Mordekai, Esther hajui. Yuko pale anasema nimeingia kama malkia, lakini iko kazi ya kufanya. Wana wa Israeli wameandikiwa kuuawa. Mordekai analia, amevaa magunia nje. Wanaambia mzee wako huko nje analia. Hasa kuna nini? Pelekeni mavazi au pelekeni chakula au pelekeni hiki. Anasema hapana, Esther, wana wa Israeli wameandikiwa kuuawa, lakini walikuja kwa mfalme wa Ahasuero ili uyafanye haya sasa, na ndio wakati huo inatakiwa tumuite Bwana wa majeshi. Haleluya, ili ageuze uteka. Wanamwita Mungu. Esther anakwenda kinyume cha utaratibu kwa mfalme, anaye Mungu aliye hai. Asingeenda na sheria ya Mungu naye angekatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote kokote ambapo ujue kabisa, wanasema nani yu hai, nani wako yu hai, msaidizi wako yu hai popote ulipo, na yuko ndani yako. Haleluya! Ukisimamia ya kwake, yeye huwa ana tabia ya kuamka, ana tabia ya kuamka, ana tabia ya kutokea. Naomba tokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wakati akina Petro wako naye kwenye mtumbwi, amelala kwenye sheti, Kwa sababu walikuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walimjua na walimjua ni Bwana wa mabwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunaona Mordekai anamshtua Esther naye anakwenda kinyume cha utaratibu kwa mfalme. Anaomba ridhaa ya kufunga siku 3, wamlilie Bwana wa majeshi. Waraka zinabadilishwa, hawatauawa tena, ila walioandika uawe, walioandika hizi nyaraka wauawe wao. Bwana Yesu sasa, waliuawa walioidhinisha zile nyaraka. Bwana Yesu sasa. Lakini kuna siri kubwa, wakati Meshaki, Shadraka na Abednego wanatupwa kwenye tanuru la moto, wanapoingizwa kwenye tanuru la moto, ule moto kwanza walivyokuwa wameuwasha, walikusudia kabisa kwamba huu moto ni kwa ajili ya Meshaki, Shadraka na Abednego. Tuko pamoja kanisa? Meshaki, Shadraka na Abednego. Walipowasha ule moto, wanasema waliuchochea mara saba, wakamkamata Meshaki, Shadraka na Abednego. Wao walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya Mungu wao. Tuko pamoja? Wakati wanatupwa kule kwenye ule moto, ule moto ukageuzwa kuwa moto wa Mungu. Tuko pamoja? Unaotakiwa wale adui za Mungu. Mbwa wako akiwa mkali sana anaweza kakung'ata au simba wako au mamba wako anaweza kakung'ata. Bwana Yesu sasa, kwa ule moto Mungu akaugeuza. Manake wakati wanatupwa, Mungu ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Wametupa mle madhabahu. Mungu ni madhabahu. Popote anapoingia Mungu, kama kuna madhabahu ya giza inatakiwa ife.
Amen.
Madhabahu ya Mungu inasimama. Manake wanapotupwa ile madhabahu ya giza ilikimbia. Bwana Yesu sasa ilifanya nini? Ilikimbia kumpisha Mungu. Mungu ni mkuu mno. Hata ibilisi shetani anajua Mungu ni mkuu mno, ni Mungu wa kuogopwa. Manake wakati wanatupwa, madhabahu nyingine inajengwa na ule ule moto ambao ulikuwa wale Meshaki, Shadraka na Abednego, inabidi wale wale watesi wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Mimi nakuuliza msomaji wa Biblia, ukuona wale waliokuwa na watupa Meshaki, Shadraka na Abednego wamekufa na ule moto? Bwana Yesu sasa, ule moto uliwaua, si ndio? Uliwaua moto. Ndivyo ambavyo adui zako wanaenda kuuawa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sasa. Abrahamu adui zake ilikuwa ni uduni, ilikuwa ni shida, ni adha, alikuwa ni chini, maisha ya chini, anaishi maisha ya chini. Ndio maana Mungu anasema nitalikuza jina lako, litakuwa kubwa, wasiokujua watakujua, mimi nitakutambulisha, alafu nitakufanya kuwa baraka. Mungu anasema. Abraham akaingia kwenye maneno ya nani? Ya Mungu aliye akaanza safari. Na wewe anza safari. Bwana Yesu sasa. Acha kung'ang'ania dunia, haina kitu dunia. Dunia haina kitu. Dunia imejaa adha, imejaa fedheha, imejaa misiba, imejaa huzuni. Hakuna amani duniani. Bwana Yesu sasa. Kwa nini hakuna amani? Kwa sababu dunia imejaa ubaya. Na ndio maana Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya. Mungu alileta wema wakae kwetu. Bwana Yesu sasa, ili Mungu ajifunue aonekane kupitia mtu mmoja aliyemkubali. Bwana Yesu sasa, jina la Bwana barikiwe. Maneno haya ni yetu, lakini kupitia maneno haya tunao ushindi wetu. Hakuna mtu katikati yetu atakayekuwa dhaifu kwa namna yoyote ile. Haleluya! Haya maneno yatakausha magonjwa. Haijalishi unateswa na teso gani, haijalishi unateswa na teso gani. Kuna wengine wanajifunza kwa wanadamu. Hapa ninaposema haijalishi, nasema mbona yule aliokoka alikufa? Ah, wewe unamwangalia, angalia hili neno ambaye ni Kristo. Tunajifunza kwa waliotangulia. Hakuna aliyetangulia zaidi ya Kristo. Bwana Yesu sasa. Ndio maana mwalimu mkuu ni Kristo peke yake. Hakuna aliyofundisha Paulo yalitoka kwa Paulo. Hakuna aliyofundisha Petro yalitoka kwa Petro. Yote yalitoka kwa Kristo. Kwa haya tunayojifunza ni ujumbe wa Kristo unaomponya mtu, unaomfungua mtu, unaomtoa mtu kwenye mateso ya aina mbalimbali. Nami ninaomba kwa jina la Yesu utoke, usiwe miongoni mwa watu wanaokufa kama wapumbavu. Neno la Bwana likuponye. Neno la Bwana likuponye. Neno la Bwana.
Naendelea kuliombea. Roho Mtakatifu anasema katikati yenu, kama wote mtakuwa kwa ajili yangu, hakuna atakayekufa kizembe au kipumbavu. Na hata kama kuna magumu katikati yenu, yote nitayaondoa. Naomba yaanze kuondoa kwako na kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Simama tu.